Kutoka huko nchini Gambia kuna taarifa ambayo inasema kwamba maafisa wa zamani wa idara ya upelelezi huko nchini Gambia wahukumiwa kifo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba huko nchini Gambia mahakama imewahukumu kifo maafisa watano wa zamani wa idara ya upelelezi kwa mauaji ya mwanaharakati wa kisiasa wakati wa utawala wa rais wa zamani Bwana Yahya Jammeh. Jaji wa mahakama kuu ya nchi hiyo Bwana Kumba Sila Kamara ametoa hukumu dhidi ya wakuu wa zamani wa shirika la ujasusi la taifa ya NIA Bwana Yankuba Badjie, aliyekuwa mkuu wa operesheni wa shirika hilo Sheikh Omar Jeng, pamoja na maafisa wa NIA ambaye ni Babukar Salah, Lamin Darboe na Tamba Mansari baada ya kuwapata na hatia ya mauaji ya Ebrima Solo Sandeng, mwanachama wa chama cha upinzani cha United Democratic Party mwaka 2016. Aidha, Bwana Yahya Jammeh bado yuko uhamishoni nchini Equatorial Guinea ambako alikimbilia mwaka 2017 kufuatia kushindwa kwake katika uchaguzi mkuu wa Desemba 2016 na Rais Adama Barrow. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.